Amini. Bwana mmoja baharia, tuambiwa bwana yule baharia alikaa, alikuwa apenda sana kusoma vitabu. Kila akiona kitabu yeye hukisoma, kila akiona kitabu hukisoma. Anakaa baharini muda mrefu, akirudi huku akiingia maktaba tafuta kitabu husoma, hupenda mwenyewe. Tuambiwa siku hiyo akaja akaingia maktaba akaona Qur'ani, lakini yeye haijui kama ni Qur'ani. Kija akisoma, kwa bahati nzuri au mbaya, akifungua Qur'ani ameipata Suratun Nur. Akafika kwenye aya au kadhulumatin fi bahri lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yaj'al Allahu lahu min nurin fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa giza lililokuwa baharini. Kuna sehemu nyingine za bahari kuna kiza mpaka hii miale ya jua haifiki huko kwa kiza cha bahari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume au kadhulumatin fi bahari luji, kuna giza katika bahari huko, yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, kumefunikwa na mawimbi juu ya mawimbi, juu yake kuna wimbi, kuna wingu la giza. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ni kiza juu yake kuna kiza. Hatta idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, hata mtu lau yoogelea kwenye kiza cha bahari hiyo, akitoa mkono wake hawezi kuona, na ni mkono wake anaogelea ndani ya kiza hicho hawezi kuona. Mwenyezi Mungu ndani ya bahari ameunda samaki, maisha yao ni huko, zile scales zao ndiyo taa, akienda yuangariwa na zile scales zake ndio ende mbele. Almuhim, Mwenyezi Mungu azungumza kiza cha hii bahari. Huyu bwana akasoma na yeye bahari aona kile kiza kiliyoko kule. Waman lam yaj'al Allahu lahu min nurin fama lahu min nur, Mungu asiyemjalia nuru hatoipata nuru kwengine. Pale pale akamfuata mtu wa maktaba akamuuliza, who is the author of this book? Nani mtunzi wa hichi kitabu? Yule bwana akamwambia angalia nyuma. Akifungua nyuma asema la, huyu si author, huyu ni translator, huyu ni mtu alofasiri tu, nataka aliyetunga hichi kitabu nani? Kule nyuma ambayo imetafsiriwa na iman, tafsiri ya nani, tafsiri ya nani, namtaka mtunzi. Yule mwenye maktaba akawaambia, Waislamu wadai ya kwamba Muhammad ameteremshiwa hichi kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtunzi wake yani Muhammad adai kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu hichi kitabu. Akamuuliza, huyu Muhammad alikuwa ni baharia? Akasema la, ameishi katika ardhi ya Makka, hiyo jazira, hakuwa baharia. Ameajuaje haya kwamba baharini huko kuna kiza, ndani ya kiza kuna kiza, hata ukitoa mkono huwezi kuuona? Basi ikawa sababu yake ya kuslimu, maanake ameutambua Uislamu kwa yale aliyoyaona baharini, leo hajayaona katika kitabu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Yule wa kwanza aliyokwenda, sijui mahitaji astronomy, amekwenda katika mwezi mbinguni huko juu, akaja akafungua kitabu Qur'ani yasema waman yuridillahu an yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi sama, mwenye kutaka kupotezwa hujaliwa kifua chake na dhiki kana kwamba yupanda mbinguni. Akauliza, Muhammad alikuwa ni mtu wa anga akipanda mbinguni akiangalia mbali? Hakuwa. Sisi tunapanda kule twaihisi hii baridi katika vifua vyetu, lakini tunaona kwenye kitabu cha Qur'ani. Si ndugu yangu, jifakhiri na dini yako. Sikia fahari kwamba wewe ni Muislamu. Popote utakapokuwa, jitambulishe na ujieleze Uislamu wako. Usione haya kusema kwamba mimi ni Muislamu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Namalizia nikiwaambia ya kwamba